Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu sana kwa jina la Yesu Kristo. Ni siku nyingine tena ambayo Bwana amefanya, ametupa kibali, kutupa neema kufika mahali hapa kwa muda huu. Napenda sana kualika ninyi ambao mnatufuatilia kupitia mitandao. Tuko hapa kwa ajili ya ibada ya shukrani ya ibada ambayo tulifanya siku ya Ijumaa ya tarehe 17 ya kongamano. Kwa hiyo ninaenda kufungua ibada, alafu nitaenda kumkaribisha mtumishi wa Mungu aweze kutuletea neno. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Baba, tunakushukuru kwa neema yako, kwa kibali chako ulichotupa usiku wa leo. Asante Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka. Nakushukuru Bwana kwa ajili ya watoto wako Bwana ambao wako mahali hapa. Asante Bwana kwa ajili ya watoto wako ambao wanaendelea kutufuatilia katika mitandao mbalimbali. Naweka mikononi mwako Bwana, kuwalinda, kuwatetea, kuwaponya, kuwafunika damu yako katika jina la Yesu Kristo. Baba, tulinde, ukatutetea, ukatuongoze Baba, tuenende sawa sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Na mtumishi wako atakaenda kusimama kwa ajili ya kutuletea neno na atakayetuongoza kwenye maombi, naweka mikononi mwako Bwana, ukawalinde, ukawatetee, neno likaje na nguvu, likaje na uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Tunaenda kinyume na kila roho zote za adui ambazo zinapangwa juu ya ibada hii, ninaziharibu, ninavunja, ninaangamiza kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mungu Baba, Mungu mtakatifu, na kushukuru kwa ajili ya watoto wako Bwana ambao wako tayari wanaendelea kutufuatilia Bwana, ambao wameungana nasi kwa ajili ya ibada ya shukurani. Asante Mungu mwenye nguvu, tunajikabidhi mkononi mwako Bwana Yesu, tukomba na kuamini, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi naenda kumwalika mtumishi wa Mungu aweze kutuletea neno kwa ufupi. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuseme usiku wa maombi.
Usiku wa maombi.
Napenda kutoa shukrani zote kwa nyie mnaotufuatilia kupitia channel yetu ya YouTube. Napenda kutoa shukrani kwa kila mtu aliyejitoa kwa ajili ya huduma. Kila mtu, Mungu akubariki.
Amen.
Usiku wa leo, usiku wa maombi, tutakuwa na maneno kidogo na Mungu. Mtumishi wa Mungu, naomba nisomee Wafalme 17:22. Wafalme wa kwanza 17:22. Wafalme wa kwanza 17, Wafalme wa kwanza sura ya kwanza 17:22. Wafalme wa kwanza sura ya kwanza 17:22.
Wafalme wa Kwanza 17:22.
Ndio.
Biblia inasema
Ndio.
Biblia inasema Bwana akasikia sauti ya Eliya na roho ya mtoto ikamrudia akafufuka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Rudia tena mtumishi wa Mungu. Rudia tena, rudia tena.
Wafalme wa Kwanza 17:22.
Ndio.
Bwana akasikia sauti ya Eliya na roho ya mtoto ikamrudia akafufuka.
Ndio. Bwana akasikia sauti ya Eliya.
Ndiyo.
Eliya alikuwa akifanya maombi. Eliya alikuwa akifanya maombi juu ya mtoto mmoja, juu ya mtoto wa mjane. Bwana akamfufua kwa maombi ya Eliya. Hata mtumishi wa Mungu, tumefanya kongamano siku ya tarehe 17 Ijumaa. Bwana ataenda kufufua. Bwana ataenda kufufua. Mtumishi wa Mungu unayenifuatilia, kila kitu kilichokufa, kila kitu kilichochukuliwa, kila kitu kilichofukiwa, Bwana anaenda kufufua kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kila nguvu yote, nguvu ya uganga, kila nguvu ya kuua chochote, kuua uchumi, kuua elimu, katika jina la Yesu Kristo vinaenda kufufuliwa sasa. Kuwa tayari, kuwa mkao mzuri, kana mkao mzuri kupokea. Ni muda wa kupokea.
Amen.
Natangaza, pokea kufufuka kwa uchumi, kufufuka kwa elimu, kufufuka kwa biashara yako, kufufuka katika familia yako. Kila ndugu aliyekufa kiroho, aliyekufa kiuchumi, kila mwanafamilia mwenzako aliyekufa kwa namna yoyote, usiku wa leo ni usiku wa kawaida, sio usiku wa kawaida, ni usiku wa miujiza na ishara. Mungu anaenda kufufua, Mungu anaenda kufufua, anaenda kuachilia. Unaenda kuwa huru usiku wa leo. Kila kitu kilichokusumbua kwa usiku wa leo unakuwa huru katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai.
Amen.
Tusome, mtumishi wa Mungu unaweza kumsomea Wafalme wa kwanza 17:13. Wafalme wa Kwanza sura ya kwanza 17, 17, 10. Wafalme wa Kwanza 17. Nisomee Wafalme wa Kwanza 17:13.
Biblia inasema Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema,
Ndio. Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao.
lakini nifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao.
Eliya anamwambia mwanamke mjane. Mwanamke mjane hana kitu. Anamwambia mtumishi wa Mungu, sina kitu, nitakupa nini? Kuna unga tu kidogo, kuna mkate kidogo umebaki. Eliya anamwambia kisha nifanyie, kisha nifanyie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua nini kilitokea?
Amen.
Yule mwanamke mjane alipomfanyia Eliya, unajua nini kilichomtokea? Kuna vitu vya ajabu, milango ilifunguka. Yule mwanamke mjane alipompa tu Eliya, ni kama wewe mtumishi wa Mungu unayenifuatilia, unayeniangalia sasa, ulipotoa tu sadaka yako, Mungu ataenda kufungua milango. Mungu ataenda kufungua milango.
Amen.
Nasema Mungu ataenda kufungua milango katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Umetoa kwa Mungu. Biblia inasema atoaye dhabihu ya kushukuru ndiye anayemtukuza. Umetoa dhabihu, mtumishi wa Mungu. Wewe ndiye unayemtukuza Mungu. Wewe ndiye unayemtukuza Mungu. Na Mungu siku zote ukimtukuza lazima tu akutukuze na wewe. Kwa mtumishi wa Mungu, tarajia mafanikio, tarajia kuinuliwa, kuinuka kiuchumi, kiafya, kielimu, kila namna. Mungu anaenda kufungua milango usiku wa leo. Usiku wa leo tulikuwa tunaomba, Mungu anaenda kufungua milango.
Amen. Amen.
Natangaza kufunguliwa, kufufuka katika kila hali ulionayo mtumishi wa Mungu. Kuanzia usiku wa leo hautobaki kama ulivyo. Historia yako inaenda kubadilika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningependa kumkaribisha mtumishi wa Mungu aende akaongoze kwenye maombi. Amen.
Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe tena. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu kwa neno jema na neno la baraka kwa wote ambao wameshiriki kwa namna moja ama nyingine katika kongamano letu la nguvu ya ukombozi pale Kikwas. Na wacha nikwambie kitu kimoja. Biblia inasema Mungu hazihakiwi. Kile apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Yes.
Mungu hazihakiwi. Kile utakachopanda katika ufalme wake ndicho utakachovuna. Ukipanda kwa mwili utavuna mauti, lakini ukipanda katika roho, ukipanda katika uhalisia, lazima uvune vitu ambavyo vipo katika roho. Na tunapoongelea vitu ambavyo vipo katika roho, ni vitu ambavyo vina uhai wa milele. Unapotoa sadaka yako, unaitoa katika ulimwengu wa roho. Tatizo watu wengi wanapotoa sadaka wanaona sadaka ya pesa katika mfumo wa vitu vinavyoonekana, lakini kuna tofauti ya mtu anayetoa sadaka katika ulimwengu wa roho. Hivi vitu tunavyotoa pesa, tunatoa mazao, ni ishara ya moyo au ya tendo la kiroho. Haleluya!
Amen.
Kwa unachokipanda ndicho utakachokivuna. Na ninakutia moyo mtu wa Mungu, kama mtumishi wa Mungu alivyotufundisha, yule mwanamke alipanda kitu katika maisha ya mtumishi wa Mungu. Maanake alipanda kitu katika huduma ya Mungu. Mahali ambapo yuko mtumishi wa Mungu, maanake iko huduma ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo mwanamke hakupungukiwa, na tunaona tatizo lilitokea mbele, lakini nini kilitokea mtumishi wa Bwana? Mtoto anafufuka, mtoto anafufuka. Haleluya.
Amen.
Nakutakia na wewe kupitia neno la mtumishi wa Bwana, kilichokufa katika maisha yako kikafufuke.
Amen. Amen.
Kapu lako lisipunguke katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wako watu waliojitoa. Mungu alimwambia Abraham, mtoe mwana wa pekee Isaka, ambaye ni mwana wa uzao, mwana wa urithi. Na Mungu alipoona moyo wa Abraham, yule mtoto Abraham anampeleka katika madhabahu ya kutolea sadaka. Mtoto anamuuliza, baba, kondoo yuko wapi wa kumchinja? Anamwambia Mungu atajitwalia. Ni sawa sana mtu ambaye alichukua pesa yake, akujali hapa, nina bajeti kiasi gani, akasema hiki ninakitoa, najua Mungu atanijalia. Nini unajifunza pale kusoma Mwanzo 22:17? Baada ya Mungu kuona ule moyo, anamwambia katika kubariki nitakubariki, katika kuzidisha nitakuzidisha, na uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani. Ni baraka za ajabu, ni baraka zisizohesabika. Haleluya.
Na anasema atamiliki uzao, atamiliki malango ya adui zake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nakutakia na nakutamkia wewe ambaye umetoa katika kongamano hili, utamiliki mlango wa adui yako, utamiliki kila malango ya adui zako. Maanake utakuwa mwamuzi juu ya watesi wako. Hawataamua juu yako, bali wewe utaamua juu yao. Haleluya. Basi usiku wa leo tunakwenda kumwomba Mungu. Mungu akazidishe baraka, Mungu akawakumbuke watu waliotoa sadaka zao, zikawe maombi tosha mbele za Mungu, zikapige kelele, zikaombe maombi yaliyo ndani ya mioyo yao, zikaguse maisha yao, kwa sababu walitoa kwa imani. Haleluya. Na kutoa kwa imani ni kitendo cha kiroho. Tusimame watumishi wa Mungu tunapokwenda kuomba maombi haya usiku wa leo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuseme neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae pamoja nasi tangu sasa na hata milele.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae pamoja nasi tangu sasa na hata milele.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae pamoja nasi tangu sasa na hata milele.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae pamoja nasi tangu sasa na hata milele.
Sema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae pamoja nasi sote sasa na hata milele.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae pamoja nasi sasa na hata milele.
Sema e Bwana Yesu, usiku wa leo wako watu waliotoa sadaka zao, waliotoa mali zao, waliotoa fedha zao.
Ee Bwana Yesu, usiku wa leo wako watu waliotoa sadaka zao, waliotoa mali zao, waliotoa fedha zao.
Wengine walikuwa kama yule mjane, walikuwa si kwamba wana vingi, walikuwa si kwamba wana vingi, lakini walitoa kile walichonacho.
Wengine walikuwa kama yule mjane, walikuwa si kwamba wana vingi, walikuwa si kwamba wana vingi, lakini walitoa kile walichonacho.
E Bwana Yesu, usiku wa leo tunaomba katika kile kidogo walichokitoa ukaonekanie,
Ee Bwana Yesu, usiku wa leo tunaomba katika kile kidogo walichokitoa ukaonekanie,
vikapu vyao visipunguke, uzao wao tunaondoa mauti na kufa kufa, ukazidishwe na kubarikiwa, ukazidishwe na kuongezwa, uzao wake ukamiliki malango ya maadui zake.
vikapu vyao visipunguke, uzao wao tunaondoa mauti na kufa kufa, ukazidishe na kubarikiwa, ukazidishwe na kuongezwa, uzao wake ukamiliki malango ya maadui zake.
Tunatamka baraka, tunatamka ulinzi, tunatamka neema, tunatamka ukombozi katika jina la Yesu.
Tunatamka baraka, tunatamka ulinzi, tunatamka neema, tunatamka ukombozi katika jina la Yesu.
Kila adui atakayesimama juu yao atakuwa adui yao, atakuwa adui yako, kwa sababu kupitia sadaka hii watoto wako wamejiungamanisha na madhabahu yako.
Kila adui atakayesimama juu yao atakuwa adui yao, atakuwa adui yao, kwa sababu kupitia sadaka hii watoto wako wamejiungamanisha na madhabahu yako.
Usiku wa leo tunatamka baraka, tunatamka uzima, tunatamka afya, tunatamka rehema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Usiku wa leo tunatamka baraka, tunatamka uzima, tunatamka afya, tunatamka rehema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wakati utwende tukaombea watumishi wa Mungu waliotoa dhabihu zao kwa ajili ya kongamano hili. Baba, tunasema asante usiku wa leo, tunakurudishia sifa, utukufu na heshima.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Bwana Mungu mwenye nguvu na uwezo, kwa wewe mwenye nguvu
Pokea sifa, utukufu na heshima kwa dada yule, kwa binti yule, kwa mtoto yule, kwa mama yule, kwa baba yule ambaye alijitoa kwa ajili ya kongamano hili, alijitoa kwa ajili ya kusapoti kongamano hili.
katika jina la Yesu Kristo ninaomba
Wengine walijitoa kwa muda, wengine walijitoa kwa fedha zao.
katika jina la Yesu Baba, wamejitoa kwa ajili ya huduma yako, wamejitoa
Usiku wa leo Bwana, tunasimama kwa ajili yao, tunasimama kuomba Bwana kama Eliya alivyosimama kuomba juu ya mtoto wa mwanamke mjane ambaye alijitoa Mungu kumlisha mtumishi wako. Mungu, watoto wako wameweka kipando katika huduma yako.
katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu,
Usiku wa leo tunasimama juu ya kila kitu ambacho kilikuwa kimekufa kwenye maisha yao, kikapate uhai kwa jina la Yesu, kikauishwe kwa jina la Yesu. Tamka uisho juu ya vitu vilivyokufa kwa kila mmoja mmoja aliyetoa dhabihu zake katika kongamano hili, kisiwepo cha kufa. Tunaondoa mapooza kwa jina la Yesu. Ninakataa kila mapooza kwenye biashara, ninakataa kila mapooza kwenye familia, ninakataa kila mapooza kwenye afya zao.
ipite damu ya Yesu, ipite kwa kila mtu mmoja aliyejitoa katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, damu ya Yesu ikapite kwa kila mmoja mmoja, kwa kila mmoja mmoja aliyetoa kwa ajili ya kwa damu ya Yesu Kristo, kwa nguvu zako, katika jina la Yesu Kristo, kila kilichoibiwa, Baba, ukaurudishe sasa, ukaurudishe sasa, ukaurudishe sasa, ukaurudishe sasa, ukaurudishe sasa, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila kilichoibiwa, kila
Ninatamka ushindi, ninatamka uwezo wa kimungu, ninatamka uhai wa kimungu. Roho Mtakatifu ukaithibitishe sadaka yao katika madhabahu yako kwa moto wa Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ninavunja kila roho za mauti, ninakataa roho za kupungukiwa mahali walipotoa Bwana, mifuko iliyotoboka Mungu tunaiondoa, tunaweka mifuko iliyo imara, kuzidishwa na kuongezwa, kuzidishwa na kubarikiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Ninamwondoa kila adui anayeharibu, ninamwondoa kila adui anayebomoa, ninamwondoa kila adui anayeiba. Usiku wa leo ninatamka urejesho wa kila kilichoibiwa kwenye maisha yake, kila kilichoibiwa kwenye uchumi wake, kwa jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu,
Kikarejeshwe usiku wa leo, kikarejeshwe usiku wa leo, kikarejeshwe usiku wa leo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu.
kila kilichoibiwa kirejeshwe, kila kilichoibiwa kwenye katika jina la Yesu, kikarudishwe sasa, kikarudishwe sasa, kikarudishwe sasa, kikarudishwe kila Kikafisha, kikafufuliwe, kikauishwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
Ninaachilia uwepo wako Bwana, ninaachilia nguvu zako Bwana, ninaachilia mkono wako Bwana, Ukafunike Bwana kila kona, kila mguu wake unapokanyaga, ukampe kumiliki na kutawala kwa jina la Yesu Kristo. Kila uchawi ambao unafanyika kwa siri kama uchawi wa Balaamu na Baraki, usiku wa leo hauna nafasi juu ya nyumba ya mtoto wako, juu ya ofisi ya mtoto wako, juu ya watoto wako. Ninaondoa kila ajenda za siri zinazotenda kazi kwa siri, ninaondoa kila madhabahu za siri, ninazipasua kwa jina la Yesu. Ninanyunyiza damu yako ya ukombozi ikafunike mavazi yao, ikafunike nyumba zao, ikafunike kazi zao, ikafunike kila kitu chao kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Take over now their life, chukua maisha yao Bwana, wamewekeza katika madhabahu yako. Mungu kawawezeshe, Mungu kafanikishe, Mungu kawauishe uchumi uliokufa Baba ukauishwe, afya zilizokufa Baba zikauishwe, mali zilizokufa leo zikauishwe kwa jina la Yesu, elimu zilizokufa leo zikauishwe kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, nuru za Roho Mtakatifu zikabubujike katika jina la Yesu Kristo, zikabubujike juu ya familia yao, juu ya familia zao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila kilichoibiwa, kila kilichoibiwa, kila kilichoibiwa na nzige na pange, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ikarudishwe sasa.
Ninatamka uisho kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninatamka uisho kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa Baba, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Baba, ninatamka nguvu ya ukombozi ikathibitike juu ya maisha yao, ikathibitike juu ya kazi zao, ikathibitike kila kona.
Tunarejesha kila kilichoibiwa, tunarejesha kila kilichoibiwa, tunarejesha, tunarejesha. Lord, Lord, in Jesus
Mkono wa Bwana ukapokee sadaka zao, mkono wa Bwana ukashika mikono iliyotoa, mkono wa Bwana ukaishike mikono iliyotoa katika jina la Yesu.
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, damu
Kupitia sadaka Bwana, Gideon aliangusha miungu, na usiku wa leo Bwana tunaangusha roho za giza, roho chafu, every familiar spirit, every monitoring spirit, every demonic spirit katika maisha ya watoto wako, ninazikemea kwa jina la Yesu. Ziachie maisha yao, ziachie maisha yao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninafungua kila vilivyofungwa na adui, iwe kwenye uzao, iwe kwenye afya. Ninatangaza kufunguliwa, ninatangaza kuwekwa huru kwa mamlaka ya jina la Yesu, na kwa ushuhuda wa neno lako Bwana wakapate kufunguliwa kwa damu ya Yesu, na kwa ushuhuda wa neno lako wakapate kufunguliwa. Ninakabidhi Bwana watumishi wote waliojitoa katika njia za uimbaji, wengine walijitoa kwa njia za upigaji vyombo, wengine walijitoa Bwana kwa njia za ashari. Leo Bwana tunawakabidhi mikononi mwako baraka na uwezo wako. Tunakabidhi waliojitoa kwa njia za IT, tunawaweka mikononi mwako waliojitoa kwa njia za media. Mungu, kutenda kazi yako, zidi kuwafunika, zidi kusha baraka zao juu ya maisha yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninatamka mpenyo kwenye kazi zao, kila mahali ambapo adui ameweka ugumu, ninaachilia nguvu ya mpenyo ikawe juu yao. Ninaachilia mkono wako ukafungue, mkono wako ukabariki, mkono wako ukaokoe kila maonevu ya adui juu ya watoto wako. Ninaangusha usiku wa leo, ninaachilia mafuta ya Roho Mtakatifu kuvunja kila nila, kuangusha kila mizigo. Ninaachilia nira ya Kristo juu ya maisha yao, juu ya familia zao na kila kitu chao wanachokifanya katika jina la Yesu. Wakati huu tuseme, Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya kongamano tarehe 17 mwezi wa 11.
Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya kongamano 17 mwezi wa 11.
Haikuwa kwa akili zetu wala nguvu zetu, haikuwa kwa uwezo wetu, ila ni mkono wako uliotuwezesha, ila ni nguvu zako zilizotuwezesha.
Haikuwa kwa akili zetu wala kwa nguvu zetu, haikuwa kwa uwezo ila ni mkono wako uliotuwezesha, ila ni nguvu zako zilizotuwezesha.
Sifa na utukufu, sifa na utukufu, sifa na utukufu tunakurudishia wewe, Mungu mwenye nguvu.
Sifa na utukufu, sifa na utukufu, sifa na utukufu tunakurudishia wewe Mungu mwenye nguvu, yote yaliyotendeka ni kwa utukufu wako.
Yote yaliyotendeka ni kwa utukufu wako. Tunasema asante kwa ajili ya watumishi wako Henrick Mluma.
Tunasema asante kwa ajili ya watumishi wako Eric Mluma, Mungu mwenye uwezo, ni kwa uwezo wako umemtumia, umzidishe Bwana katika huduma yake.
Mungu mwenye uwezo, ni kwa uwezo wako umemtumia, umzidishe Bwana katika huduma yake. Watumishi wote waliohusika Baba, ni kwa utukufu wako.
Watumishi wote walioshika Baba, ni kwa utukufu wako, sifa na utukufu tunakurudishia wewe, hatuchukui sehemu ya utukufu wako katika jina la Yesu.
Sifa na utukufu tunakurudishia wewe, hatuchukui sehemu ya utukufu wako katika jina la Yesu. E Bwana Yesu, tulikuomba na ukatuweka panapo nafasi.
Ee Bwana Yesu, tulikuomba na ukatuweka panapo nafasi.
Sifa na shukrani tunakurudishia wewe usiku wa leo.
Sifa na shukrani tunakurudishia wewe usiku wa leo.
Pokea sifa, utukufu na heshima katika jina la Yesu, amen.
Pokea sifa, utukufu na heshima katika jina la Yesu. Amen.
Baba, mwisho wa kongamano hili ni mwanzo wa kongamano lingine, na shukrani zetu zinaashiria Bwana uko mwanzo mpya ambao unakwenda kutembea nasi. Tunaomba nguvu zako, tunaomba neema yako ikatembee nasi usiku wa leo. Bwana, tunakurudishia sifa juu ya vyote vilivyotendeka Kikoas. Sifa na utukufu ni vyako katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, amen. Tushikane mikono wakati huu. Seme: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Utupe leo riziki zetu na kutusamee makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie katika majaribu, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Utupe leo riziki tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe usitutie katika lakini tuokoe na kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Amen.
Amen.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi sasa na hata milele. Amen.
Amen.
Mungu akubariki wewe unaendelea kutufuatilia, na mwisho wa kongamano hili ni mwanzo wa maandalizi ya kongamano lingine. Mungu akubariki. Hazina uliyoweka ni hazina kubwa isiyokufa, ni mbegu isiyoharibika katika ulimwengu wa roho. Mungu akubariki sana. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii na Mungu atazidi kuwa pamoja na wewe. God bless you. Amen.
Amen.